Bana mtazamaji, tupo na kocha msaidizi wa Tanzania Prisons Kazumba. Heshima yako coach.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa afya njema kabisa. Nimekuja katika kikao cha Azam mahojiano kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Simba saa 1 usiku kwa Mkapa.
Ndio, mnaenda kukabiliana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambayo katika mchezo wa Azam Sports Federation ametoka kumpiga mtu goli 6, lakini michezo ya nyuma hakuwa na matokeo mazuri sana. Maanake mchezo kuanzia wa Mbeya walifungwa goli 1, mchezo uliofuata wakatoa sare, wakaenda kule wakapoteza. Mnaenda kukutana naye kwenye ligi kuu Simba akiwa amejeruhiwa. Mnakujaje Prisons? Mtaweza kumzuia mnyama?
Kwanza naiheshimu Simba kwa sababu ndio timu bingwa mpaka sasa hivi tunaendelea na ligi hii. Simba ndio bingwa. Bado timu haijapatikana ubingwa sababu kuna mchezo 17, huwezi kusema timu inaongoza ikawa bingwa. Kwa hiyo mpaka tuheshimu ligi ile, pointi zile labda zifikie ile hatua kwamba hata TFF wanajua kabisa kwamba hii timu hata ikishinda haiwezi kufikia. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naiheshimu Simba, nakutana na timu bora, timu yenye wachezaji professional bora. Kwa hiyo naingia na tahadhari zote hiyo kesho saa 1 kwa Mkapa, na mimi nimejua kabisa mchezo wao ni bahati nzuri tu wanacheza Azam Federation Dodoma dhidi ya Rhino. Tuliangalia ule mchezo vizuri na kuwasoma Simba. Simba sio timu ya kubabaisha, ni timu nzuri na imesajili professional wazuri. Na imani kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi Tanzania Prisons tumejipanga na sikupata point kwa sababu sehemu tuliokuwepo sio salama. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari zote kupambana na Simba ili kupata matokeo. Tukishindwa sana tupate hata draw.
Staili gani mtatumia? Maanake mna staili yenu kwamba weka mguu Asukile anapenda kuitumia, tunaweka kichwa, kwa maana mnakuwa mnacheza tough sana, mnatumia nguvu zaidi katika mchezo ambao mingi ya nyuma, na mlikuwa mnaweza kidogo kuisumbua Simba, japokuwa atakawa wanapata matokeo, lakini walikuwa wanapata kwa tabu. Sasa hivi staili gani ambayo mtaitumia mwalimu?
Mimi najua Simba wanatumia mpira biliani, mpira biliani. Ukisema biliani kitu ambacho kina yani ile ni raha ya kuonyesha kwamba pasi nyingi. Sisi tunajua kabisa kwamba staili yetu ni mpira gwaride, mpira kwata. Kwa hiyo tunakutana vitu viwili tofauti kidogo, lakini kifupi ni kwamba Prison laza ile mpira kwata, mpira biliani, mpira kwata, mpira gwaride itakuwepo kesho kwa Mkapa, lakini kuna kitu kingine kimeongezeka kesho. Karibu uwanja wa Mkapa utaona iko kitu kilichoongezeka.
Ndio. Baadhi ya timu mabeki wengi au maforward wengi wakikutana na timu ya Simba sasa hivi wanakuwa kama wanai underestimate, kwa maana kusema bwana labda beki wa Simba ni beki wepesi au washambuliaji wa Simba. Timu zote tatu ambazo wamecheza nao wachezaji wao wameonyesha kusema hivyo. Mara mwisho hata wewe ulisema bwana timu kama ya Yanga walikutana nao ni timu ya kawaida. Simba ni timu ya aina gani ukilinganisha labda kwenye safu ya kiungo ambao kuna ubora zaidi? Wamerejea watu kama wakina Chama. Ni timu ya kawaida kama wanavyosema wachezaji wengine?
Kwanza ni waheshimu Simba, timu ambayo ina wachezaji professional na wengi wazuri. Na ukimzungumzia Chama unazungumzia mchezaji ambaye ni professional, ni Mzambia ambaye amekuja kucheza ligi ya Tanzania na bahati nzuri akachukuliwa na timu za Morocco nadhani, Berkane ambayo ameenda kucheza lakini hakuonyesha ubora wake. Lakini mimi kwangu karudi najiuliza wamemwacha katika ubora gani ambao nimeona kama ameongeza kitu pale Simba. Kwa hiyo hata sisi kesho kuna kitu ambacho tunakiongeza katikati kwa ajili yake yeye kuonyesha kwamba tumuonyeshe kwamba Chama utakutana na timu ambayo ulikuwa unakutana nao kipindi cha nyuma, pamoja najua kabisa katika michezo ambayo Chama alikuwa tukicheza sisi Tanzania Prisons alikuwa hachezi, lakini huenda kesho mwalimu akaanza na Chama. Kwa hiyo tumeingia na tahadhari zote, tunamheshimu Chama kwa sababu ni mchezaji bora. Kwa hiyo kama ni ubora wake, basi na sisi tumetengeneza watu ambao bora waende kumkabili Chama, na wakati huo tuwe na tahadhari kubwa ya kupata ushindi dhidi ya timu bora Simba, kwa sababu ina wachezaji wengi wazuri na wengi ambao ni wapambanaji. Kwa hiyo hata michezo ya Kagera waliofungwa, mimi kwangu mimi niliangalia ule mchezo na waheshimu Kagera, ni timu bora. Mimi kweli nilipata matokeo kwa Kagera 1-0, lakini siwezi kusema kwamba Kagera waliwafunga Simba kwa wepesi. Walipambana na msifu kocha Baraza alipata pointi zote tatu, lakini Simba niliona kwamba wao walifika sana golini kwa Kagera, lakini bahati ya mchezo ilikuwa imeangukia Kagera na kupata ushindi wa goli 1. Lakini ukiangalia hata Mbeya City vile vile Simba bado alicheza vizuri, lakini bado Mbeya City akapata ushindi, na magoli yote yanayofungwa unaona kabisa kwamba ni magoli ya akili. Kama Mbeya City walipata goli la counter attack moja, mipira miwili tuliguswa alikadhalika na Kagera, na ndio mipira ambayo iliwaletea madhara Simba magoli yale. Lakini kifupi ni kwamba mimi vile vile naingia na tahadhari kwa sababu unacheza na timu bora na timu ambayo iliko ligi kuu katika ubora mzuri na makocha bora wazuri, na Matola ni mtu ambaye tumepita klasi moja. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo utakuwa ni mgumu, lakini mchezo utamuliwa na wachezaji. Wachezaji ndio wanaamua mchezo, lakini mimi nimejipanga vizuri kwa tukiongozwa na kocha wetu mkuu Patrick Odhiambo ambaye msimu raundi ya kwanza ile alikuwa biashara na alionyesha kwamba ni mwalimu ambaye alistahili kuja Prison. Mimi kwangu mimi nimempokea vizuri na ni mwalimu ambaye anaonyesha kuna kitu kitakuja kuonekana Tanzania Prison. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona kabisa sisi benchi la ufundi wa Tanzania Prison tunapambana kuitoa pale ilipo timu ili kuiweka timu salama kwanza is drop.
Kocha Kazumba, tumalize na hili. Katika idara ya ushambuliaji ya Simba tunaona kwamba katika michezo mitano wamefunga goli moja. Hii inakupa wewe wepesi, tunaweza kusema kidogo kuna asilimia chache labda za kuruhusu bao.
Huwezi kusema kwamba Simba kutopata magoli eti kwamba mchezo wa kesho utakuwa kwetu rahisi. Hapana, sisi tumeingia na tahadhari zote, tunacheza na mabingwa, tunacheza na timu yenye wachezaji bora. Kwa hiyo na sisi tutaingia na tahadhari zetu na siwezi kuzitoa hapa hizo mbinu. Kwa hiyo tunajua kabisa tunaweza kukutana na timu bora. Kwa hiyo ubora wa kesho utaamuliwa na wachezaji, kila mmoja. Mimi najua kocha Matola na kocha mkuu Pablo wanaingia na mbinu ambazo za kwenda kuikabili Prison kupata matokeo. Na mimi na kocha wangu mkuu Patrick Odhiambo tunaingia kwa ubora wa kwenda kupata matokeo kwa Simba. Kwa hiyo kila mmoja ana mbinu zake. Hizi mbinu siwezi kuzisema, lakini mimi nasema washabiki wajitokeze kesho kwa wingi katika uwanja wa Mkapa waje kupata mpira laza biliani na laza kwatu.
Shukrani sana mwalimu.
Kila la heri.